Na habari hiyo, Chama cha Mapinduzi kimetoa wito kwa wananchi wote kote nchini kuyapuuza matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika jana kote nchini yanayotolewa na mitandao ya kijamii isiyo rasmi na kuwataka kupata taarifa za uhakika kupitia tovuti ama vyombo rasmi vya habari nchini. Mitandao mbalimbali ya jamii mapema leo imekuwa ikitoa matokeo ya nafasi za udiwani na ubunge kutoka vituo mbalimbali vya kupiga kura nchini na kuzua tafrani kufuatia taarifa hizo kutotolewa na mamlaka zinazohusika. Fredi Mwanjala ana undani wa taarifa hiyo.
Mjumbe wa kamati ya kampeni ya CCM January Makamba ametoa rai hiyo mbele ya waandishi wa habari alipokuwa akitoa tathmini ya upigaji, upokeaji matokeo ya kura, ambapo licha ya kuridhishwa na amani na utulivu aliyosema ulitawala katika sehemu kubwa ya nchi, ameeleza kusikitishwa na alichodai propaganda za kutangazwa matokeo hayo kuwa zinakosa maarifa kiasi cha kutoa alichodai matokeo ya ubunge katika majimbo ambayo uchaguzi wa wabunge haukufanyika ikiwemo Handeni na Masasi.
Tunaona matokeo yanatangazwa na wapinzani wetu mitandaoni, kwenye WhatsApp na kwingineko, na bahati mbaya sana wakati mwingine hizi propaganda zinakosa maarifa, zinatangaza hata matokeo ya ubunge kwenye maeneo ambapo hata uchaguzi wa ubunge hakufanyika. Mimi nimepokea ujumbe na wanasema Masasi tumechukua, Handeni tumebeba. Sasa Masasi hakukuwa na uchaguzi wa ubunge, Handeni hakukuwa na uchaguzi wa ubunge. Kwa hiyo nataka Watanzania wawe waangalifu kidogo na mambo haya, na tunataka wana CCM wapuuze, kwa sababu wana CCM wanaona, tunataka wapuuze matokeo yanayotembezwa kwa mitandao ya kijamii. Matokeo rasmi yatatolewa na Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi.
Wakati huo Bwana Makamba ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho amewaasa wanasiasa kuiachia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza wajibu wake na kwamba wao kazi yao ni kupokea matokeo.
Wakati wa uchaguzi haujaisha mpaka matokeo yote yatakapokuwa yametolewa na mshindi ametangazwa. Sasa CCM inahimiza utulivu na amani kwa wafuasi wake, washabiki wake, wapenzi wake, wanachama wake, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla katika kipindi hiki, na tunapenda kuwahimiza na kuwasisitiza watu waziachie mamlaka husika zifanye kazi yake katika kipindi hiki muhimu.
Katika hatua nyingine, Bwana Makamba amesema kwa mujibu wa matokeo yaliyobandikwa hadharani vituoni na wasimamizi wa vituo na nakala kupewa mawakala wao, mpaka sasa CCM imeshapata majimbo 176 kati ya majimbo 264 katika mikoa kadhaa waliojumlisha mpaka sasa na kukomboa jumla ya majimbo 11 aliyosema awali yalikuwa kwa wapinzani miaka 5 iliyopita. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.